Semi za Rais Uhuru Kenyatta kwa vijana kuwa pole katika nyanja ya kisiasa imezua mchecheto mkali wa kisiasa sio tu kwa viongozi wa Kenya bali upande wa naibu wa Rais William Ruto. Rais Kenyatta aliyesalia na miezi 9 pekee kung'atuka mamlakani yumo mbioni kumpokeza kijiti cha urithi kwa mwandani wake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, hatua ambayo haijapokelewa vyema na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi.
Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie, musikuje na speed. Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda.
If people are worried that the young people are running very fast, then they must wake up to the reality that the young people are tired of us going too slowly.
Kwa wengi waliamini kuwa Rais Kenyatta alikuwa akimlenga naibu wake William Ruto. Hata hivyo, Musalia Mudavadi pia amekwazwa na usemi wa Rais Kenyatta.
Uongozi uko hapa. Sio uongozi sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha. Lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara.
Changing the economy of this country now is no longer about a marathon. It's about swift action. People want solutions.
Musalia anayetafuta nafasi ya urais kwa mara ya pili baada ya kubwagwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 amekabwa kona serikali ya kuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, lakini mpango huo unaonekana kusambaratika, kwani Musalia Mudavadi anasema kuwa muda haupo hata wa kuruhusu kuku kumeza punje, kwani kiliopo sasa ni kumenyana na Raila Odinga.
So we are saying hiyo jam. Even me, I'm under pressure. Even the young people of ANC wanasema mumalize haraka, mtoe jam huko mbele. Hatufanyi nini? The young people want to see results.
Msimamo wa Musalia Mudavadi kutomuunga mkono Raila Odinga kumeanza kuchukua mkondo mpya, huku kinara huyo akidai kupokea vitisho kutoka kwa serikali. Kupitia kwa wandani wake hasa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, Musalia amerundikwa kesi ya Anglo Leasing, sakata iliyolipuka miaka 17 zilizopita.
Na Mheshimiwa Musalia tunataka ushikilie pale pale. Tumeona juzi Mheshimiwa Musalia vile ameanza kuwa independent mind, vile ameanza kukaa ngumu. Mumeona vitu wameanza kumwandikia kwa magazeti. Ati yo, ati alipi ushuru, ati yo, sijui Anglo Leasing. Tungependa kuambia hao majamaa sisi hatutishwi na chochote. Tunajua Musalia ni msafi na Musalia was cleared all those allegations.
Akitoa ushahidi mbele ya koti, katibu wa msimamizi katika wizara ya uchukuzi Chris Obure aliambia koti kwamba Musalia Mudavadi aliidhinisha mradi wa Anglo Leasing uliosababisha serikali kupoteza mabilioni ya pesa, usemi ambao umetikisa vichwa vya wanachama wa ANC wanaoisuta serikali ya Jubilee kuwadanganya Wakenya kwamba imedumisha uchumi.
So hakuna jambo lolote mtaleta kututisha. Sisi Musalia, hata wakikuletea bili ya KRA ya kiasi gani, tutachanga, tutakulipia hiyo pesa mpaka ufike kwenye debe. Hata wakikuletea accusation kiasi gani, tutasimama kwa hizo koti.
Akijitetea katika kesi ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.2 katika sakata ya Anglo Leasing, Chris Obure amesema kwamba Mudavadi ndiye alimwandikia barua alipe kampuni moja ya Amerika iliyokuwa inaimarisha huduma za posta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.